Na darara he.
Ano mayai samba ganaboresha ha.
Na darara lishe na darara he.
Maziwa nago samba ganaboresha he.
Na darara lishe na darara he.
Ano maboga samba ganaboresha ha.
Na darara lishe na darara he.
Ano mama samba manaboreka he.
Na darara lishe na darara he.
Na darara lishe na darara ha.
Shida ilisha? Ilisha. Uko sawa kabisa sasa. Kwa vizuri, tegemea kiti. Nikwambia ule mara ngapi?
Kama mara sita kwa siku.
Si kama mara sita, ni mara sita kwa siku. Kama zaweza kuziongeza, haya ziongeze, lakini zisipungue. Sawa?
Sawa.
Usingojee mpaka ukala sawasawa. Na sisi Afrika tumezoea ni asubuhi, mchana, jioni, si ndio?
Mm, mm, mm,
Hivyo tunakula. Sasa wewe mjamzito hapo katikati, kabla hujakula na wenzako, huo umeshapata chako.
mm,
Baada ya kula na wenzako pia hapo katikati unapata tena chako, ndio baadaye ule tena na wenzako.
mm,
Hiyo itakusaidia mtoto apate chenye anahitaji, azaliwe na kilo za kutosha, na wewe mwenyewe pia uwe na nguvu ya kutosha wakati wa kujifungua, na hata damu pia itazidi kuwa imeongezeka wakati wa kuzaa, usipate shida, kwa sababu ukiwa na damu kidogo inaweza sababisha hata mimba isifike wakati wake, inaweza sababisha mtoto hata akafa ndani ya tumbo, ama ukazaa katoto kamefika miezi 9 lakini kakiangaliwa nkambe kalitoka mapema.
mm, mm, mm. Kambe kalitoka na miezi 3.
Hizo zote ni athari za kutokula vizuri na kutokuwa na damu ya kutosha.
Kwa majina yangu naitwa Amina Kavumbi Mumba. Katika huu ujamzito wa kwangu sasa niko na miezi 6 tokea nishike mimba, naiona yani ni ile hali ile ya magonjwa magonjwa hapa na hapa. Kwa kliniki mawaida ambayo nimepewa, amenipima akaona hali yangu iko nzuri, lakini wananiambia kuwa presha yangu yani iko chini, mpaka pale maji nitumie mengi, alafu hivi vyakula navyo mambo ya matunda matunda nitumie pia, mboga mboga pia nisikose kutumia, alafu pia hizi stress nyingi nipunguze kidogo pia, nisiwe na stress zile za hapa na hapa, nipunguze.
Sana.
Mpaka ikifika kama miezi 8 ndipo huyu yanilemea sasa, mpaka hata kama nkuteka maji naweza kuwa yani nikawa siezi, kama nkuinama kulima naweza kuwa siezi, hata huku kupika kwenyewe pia. Huwa kama nikifika hiyo miezi kama hiyo 8, huwa mamangu yanisaidia kunitekea maji, ama huyu mzee wangu huyu bwanangu pia yeye na yeye huwa asubuhi haendi, arauka akanitekee maji aniekee ndipo aende. Kama ni kufua nafua tu nguo kidogo, nyingine anaangalia mtu anifulie kama iko na pesa. Ile stress inaonyesha kivipi? Utakuwa yani pengine we mahali ambapo umekaa mtu akupiga ile hohi kila masaa, huyu mtu yani wajisikia ni umechoka, ni hohi, alafu hauna ile nyuso ile nzuri kwa wenzako, yani mtu wa kukasirika tu kila masaa, na mtu ule yani ule wa mafikirio mengi, mahali umekaa utakuta yani umezubaa, mpaka mtu yeza kuja hapa aja kwambia Amina, Amina, mpaka ite kama mara tatu mtu anajua huyu basi alikuwa afikiria mbali, na huyu kuna kitu ambacho kunacho kwa roho.
Na hii msiba huu wa juzi nao ukapatikana hapa hapa ambao tunahusiana na hapa hapa. Sasa pale ilikuwa yani nilishikwa na ule mshtuko mpaka ilikuwa hii miguu yani siwezi kutembea, miguu nasikia imeshikwa kwa sababu nimepata ule mshtuko, kwa sababu ni mtu ambaye jana tayari tulikuwa sote, yani nilimuona, alafu watoto nao nikawaona, alafu hivi imetoka kanisani naambiwa kuwa amefariki. Sasa pale nikakuwa na ule mshtuko, lakini mama naye akanifuata tena kabla hajaenda kule akanifuata, akanambia haya, yeye amekufa na hatujui kuwa kile ambacho kimempeleka kule ni nini, lakini hata usiwe na hofu, kama mtu ashaenda ashaenda, ni tumuombe Mungu aweke watoto vizuri, na yeye pia akaeke roho yake mahali pema pia. Kazi usifanye ile ngumu, pengine virago. Majaribu lazima utapata. Nasema kama mi naomba nitawakumbuka. Mungu awajaze na Mungu awaeke. Unajua ile nini, ile kanisa naiona ni muhimu kwangu. Kwa sababu gani? Unajua ile katika maisha yangu, yani pale naona yani faraja hata kama niko na kitu yani ambacho hakiniridhishi, lakini nikisema mimi naenda kanisani, acha siku ya Jumapili, hata hapa katikati naweza kuondoka nikasema acha niende kanisani. Sasa nikifika pale namuona ule pasta, tunakaa tunaongea ongea pale, tunasoma kifungu kidogo kuhusu vile vya Mungu, mpaka kumaliza tunaomba. Narudi nyumbani niko sawa, najisikia yani niko sawa. Hata kama kuna mtu ambaye amenikwaza roho yangu yani haina amani, najisikia yani niko sawa. Wale mama wale waliopitia tayari wao wanatuweka moyo, na si mimi peke yangu, niko na wenzangu ambao pia hao huwa wanaweza kuketishwa kama hivi na wakaelezewa kuhusu ule ujamzito ambao watakuwa wako nao ama kuhusu yale maisha ambayo watakuwa wanaanza. Sasa pale utakuta mtu yani ya kuweka moyo ya kwambia wewe basi usiwe mtu yule yani umeshika mimba halafu unawaza mambo mengi, unasema acha mimi mimba nikaitoe, unaweza kufa mapema.
Lishe na darara he.
Afya afya na darara, afya iza darara ha.
Na darara afya na darara he.
Afya iza darara, afya iza darara ha.
Na darara afya ina darara he.
Ani mama kama jala midzini we.
Na darara lishe ina darara he.
Amapuromota sambamba na darara he.
Na darara lishe ina darara he.
Ani mama kama jalami.
Hiyo kimila kuko na nyimbo ambao huwa yani hata ni yule mama tayari unajua hakuokoka, lakini yaweza yani tukutokana tuko sote, lakini akasema acha nikufundishe kanyimbo, utakuta yani anaimba kanyimbo ka Kigiriama mpaka mwenyewe utashangaa. Anasema hii nyimbo hii basi mimi nikiimba najisikia yani niko huru, najisikia yani niko vizuri. Sasa aliponiambia vile na mimi nikamwambia pia nami niko na nyimbo, nikiimba hiyo nyimbo hiyo, yani hata kama yani niko peke yangu, yani nataka niimbe kila masaa, niimbe hiyo hiyo mpaka yani nitapiga magoti kabisa, mpaka niingie na kuomba kabisa kwa ile nyimbo ambayo nitakuwa nimeomba.
Hazinitatizi.
Mimi wacha nipitepite niangalie hao wengine.
Okay. Sawa. Sasa wale wanielezea wakaniambia hizi mboga mboga kama hivi mchicha unapanda, kasema sawa. Kama hizi mabrinjals kupata mbegu pia unapanda. Alafu kuna huu mchunga pia huu nao ulipokuwa yani umetokea pia wakasema huu si ulime huu pale pale huko pale, wakasema huu usilime hii, basi ukichukua paka ukipika hivi basi unajua unajiweka damu pia, na pia na wewe huyo mtoto wako pia unajiwekea damu mpaka siku ya kuzaa unajiona hauna shida. Nikasema okay, ni sawa. Alafu kuko na huu sukuma, kama vile nataka sukuma naenda niende kanunue, najakatakata nakula. Cha kwangu mimi natarajia maisha yangu hivi yalivyo yaendelee hivi hivi mpaka hiyo siku ya mwisho ya kujifungua. Na pia Mungu hauwezi ukamwambia mimi nataka hivi na hivi, lakini vile ambapo nikikaa na bwanangu, vile ambapo tuongea, basi Mungu akasimama kati, basi pia hufanya bwanangu pia na akanena akasikia raha.
Hizi chungwa shilingi ngapi ngapi?
Maana waweza kukaa pale akakwambia mi basi mi nataka mtoto ukimzaa uzae mume tena, waweza gamba mbili hapa, wawe beberu mbili. Sasa yeye yuwazita majembe, anasema jembe la kwanza ni hili, nataka jembe la pili. Alafu msichana baadaye, maana anasema msichana huyo hapana, msichana mimi simpendi kwa sababu msichana ataolewa huyo aende, lakini bwana nini, lakini mvulana mi basi napenda, najua atanijengea nyumba na pia iko mahali pengine mimi nitakuwa nimechoka, yeye atanisaidia.